Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwema, tumekuja kuabudu tena siku ya leo. Naomba upokee ibada yetu katika jina la Yesu, amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka 21 na fungu lile la 28. Neno la Mungu linasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Nitarudia. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Bwana asifiwe.
Tusimame.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tukiendelea kudumu kusimama, tufumbe macho yetu ili tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, tunalitaja jina lako tena katika masaa haya kwa ajili ya utakatifu wako, jina lako na lipate sifa. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupatia siku ya leo na masaa haya tukiendelea kukutukuza. Umetupatia upendeleo wa ajabu kwa kutufanya kuwepo katika kambi hili, tunalitukuza jina lako. Neno lako ambao limeendelea kutajwa katika masaa yaliyopita na siku zilizopita, na liendelee kutuandaa na kutubadilisha katika maisha yetu. Na mtumishi wako atakaposimama tena sasa, mwandae na kumvuvia, nasi ukutuvuvia, ili neno lako likatubadilishe mahali fulani, ili utukufu ukakurudie wewe. Vyovyote vile vinavyoendelewa katika kambi hili, Bwana, vikatubariki na kutuongoza katika safari yetu. Wachungaji wanaoendelea kutubariki, Mungu wetu, tunawaweka mikononi mwako. Endelea kuwalinda na kuwatunza. Kwaya zote zinazoendelea kuhudumu, Mungu endelea kuzibariki. Wote waliohudhuria katika mkutano huu, neema yako na itoshe katika maisha yao. Watoto waliofika katika mikutano hii, neema yako ikawabadilishe na kuwatengeneza. Ibada hii naiweka mikononi mwako, nikiamini neema yako itafanya kazi, maana ninaomba ni katika jina la Yesu Bwana wetu, amina.
Naomba niwatambulishe kwenu wale ambao wanakwenda kuhudumu na wale ambao wamekwisha kuhudumu katika ibada ya mchana wa leo, ambaye alituletea fungu pamoja na ombi la kichungaji, anaitwa Mzee Mbazi Youze, anatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Vushanje. Mzee, karibu wasalimie washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ametuhudumia katika somo la sadaka pamoja na ombi ni Mzee Charles Gileadi, naye anatokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Vushanje. Sasa simama wasalimie washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Wanaojiongea hapa mbele jukwani hivi sasa ndio watakaotuletea wimbo wa sadaka, na wao wanaitwa Kwaya ya Marejeo, wanatokea jijini Dar es Salaam, maeneo ya Buza. Wao wanaitwa Kwaya ya Marejeo. Tumekuwa nao hapa kwa juma nzima na bado tutakuwa nao mpaka tutakapofika tamati ya kambi hili. Na tunaowaona mbele ya vyombo vya sadaka ni mashemasi wetu wa mitaa hii wanaounda kambi hili. Tafadhali sasa wapungieni washiriki mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tunabarikiwa sana na ibada, na mara baada ya kuimba kwaya ya Marejeo tutamkaribisha mhudumu wetu mkuu ambaye tulikuwa naye kwa juma nzima na bado tunaendelea kuwa naye mpaka kesho, ambaye ni mkurugenzi wa vijana katika conference hii ya Northern East Tanzania Conference, naye ametufikia katika kambi hili la Vushanje, na sisi tunabarikiwa sana kuwa naye. Na mara baada ya kwaya Marejeo kumaliza ujumbe wao, mkurugenzi atakuja kusimama na kuzungumza nasi katika mchana wa leo. Tunaendelea kubarikiwa na tunabarikiwa na bado tutabarikiwa. Endelea kutulia, endelea kubaki hapo ili upate mibaraka inayotolewa katika makambi haya. Bwana awabariki sana.
Pale chombo chetu kilipokumbwa na mawimbi na kujigonga kwenye mwamba, tulianza safari yetu kuelekea juu mbinguni, tukiwa ndani ya chombo dunia tulijawa na furaha, lakini ghafla furaha yetu ikapotea pale chombo chetu kilipokumbwa na mawimbi na kujigonga kwenye mwamba.
Wasafiri wenzetu wengi
wakajitosa baharini,
waliogopa dhoruba na pepo
zilizoikumba meli. Tuliokuwa na imani na nahodha wetu Yesu, tukabaki ndani ya chombo
tukiamini kwamba
tutafika salama.
Kwa mkono wa Bwana sisi
tutafika salama.
Kwa mkono wa Yesu Kristo
tutafika salama.
Wasafiri wenzetu wengi
wakajitosa baharini,
waliogopa dhoruba na pepo
zilizoikumba meli. Tuliokuwa na imani na nahodha wetu Yesu, tukabaki ndani ya chombo
tukiamini kwamba
tutafika salama.
Kwa mkono wa Bwana sisi
tutafika salama.
Kwa mkono wa Yesu Kristo
tutafika salama. Chombo chetu kilipokuwa kinazidi kusukwasukwa, dhoruba na pepo zilipokipiga, kweli tulijawa hofu, tukamuita nahodha Yesu atuokoe, akakemea upepo ukatulia na tukavuka kwa hakika. Chombo chetu kilipokuwa kinazidi kusukwasukwa, dhoruba na pepo zilipokipiga, kweli tulijawa hofu, tukamuita nahodha Yesu atuokoe, akakemea upepo ukatulia na tukavuka kwa hakika.
Wasafiri wenzetu wengi
wakajitosa baharini,
waliogopa dhoruba na pepo
zilizoikumba meli. Tuliokuwa na imani na nahodha wetu Yesu, tukabaki ndani ya chombo
tukiamini kwamba
tutafika salama.
Nahodha wetu Yesu, tukabaki ndani ya chombo,
tukiamini kwamba
tutafika salama.
Kwa mkono wa Bwana sisi
tutafika salama.
Kwa mkono wa Yesu Kristo
tutafika salama.
Wasafiri wenzetu wengi
wakajitosa baharini,
wakiogopa dhoruba na pepo
zilizoikumba meli, tuliokuwa na imani na nahodha wetu Yesu, tukabaki ndani ya chombo,
tukiamini kwamba
tutafika salama.
Kwa mkono wa Bwana sisi
tutafika salama.
Kwa mkono wa Yesu Kristo
tutafika salama.
Wasafiri wenzetu wengi
wakajitosa baharini,
wakiogopa dhoruba na pepo
zilizoikumba meli, tuliokuwa na imani na nahodha wetu Yesu, tukabaki ndani ya chombo,
tukiamini kwamba
tutafika salama.
Kwa mkono wa Bwana sisi
tutafika salama.
Kwa mkono wa Yesu Kristo
tutafika salama.
Watu wa Mungu, habari za mchana. Mungu ni mwema wakati wote. Tunamshukuru Mungu sana, anatuongoza na tumepata tena kipindi kingine hiki cha kutafakari neno la Bwana. Tunashukuru kwa huduma zote zilizotangulia tangu asubuhi mpaka sasa, zote zinaonyesha kwamba tunakaribia karibia mwisho wa vipindi vyetu vya makambi hapa katika kituo chetu cha Vushanje. Leo natamani tutafakari subira katika tunakwenda katika kumsubiri Yesu. Tutazungumzia subira ama kusubiri. Nitaanza na kisa kifupi kilichoandikwa katika kitabu kinaitwa Ruth. Ruth ni kitabu kilichoandikwa baada ya kitabu cha Waamuzi, na chenyewe kimeanza kwa maneno haya: ikawa zamani za Waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moab, Yeye na mkewe mwana na wanawe wawili. Jina la mtu huyo aliitwa Elimelek, na jina la mkewe Naomi, na jina la wanawe wawili Maloni na Kilion, wa Efrath wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moab, wakakaa huko. Akafa Elimelek mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moab, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Malon na Kilion wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo akaondoka yeye na wakweze ili kurudi katika nchi ya Moab, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake kuwapa chakula. Basi katoka pale alipokuwako na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani mwa mamaye. Bwana akawatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana akawajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Na kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, ninyi wanangu mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngewasubiri hata wakawa wakubwa, wakawa watu wazima, mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako ameondoka, amerejea. Hiyo ni kama tu mke mwenzako. Hicho ni Kiswahili cha zamani. Kwa watu wake na Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hiki kisa kinaonyesha mwanamke mmoja aliyepitia madhila, aliyepitia changamoto na misukosuko katika maisha yake. Huyu aliitwa Naomi. Kwanza jina la mumewe alikuwa anaitwa Elimelek. Elimelek maana yake Mungu mfalme wangu. Eli Mungu, Melek mfalme. Haya maneno yalitungwa na wazazi wa Elimelek kipindi ambacho ni kipindi cha waamuzi. Watu walikuwa wanang'ang'ana, wanasema tunataka mfalme. Kulikuwa na debate, kulikuwa na manunguniko, kulikuwa na mijadala. Wengine wanataka wawe na mfalme wafanane na mataifa, lakini wengine wanasema Mungu ndiye mfalme wetu. Wazazi hawa Wakawa na msimamo, wakasema sisi tunabaki katika ile kundi la kusema Mungu ni mfalme wetu. Wakapata mtoto katika kipindi hiki cha ajabu, wakamuita jina Elimeleki, kutoa ushahidi katika ulimwengu ya kwamba Mungu atabaki kuwa mfalme wao. Na kutia moyo watu wanapotafuta wafalme duniani, watu wanapotafuta madaktari duniani, watu wanapotafuta watu wa kuwasaidia, watu wanapotafuta na kutegemea mwanadamu, wewe baki ukisema Elimeleki, Mungu ni mfalme wangu. Basi wakati huo jina Naomi maana yake ni furaha, ni kitu cha kufurahisha, kitu kinachokuletea furaha. Huyu mtoto ama binti alipozaliwa alileta furaha kwa wazazi wake, na wakamuita mtoto mwenye kuleta furaha, Naomi, jina zuri la kuvutia, mtu anayevutia. Jambo lingine ni hawa watoto walioitwa Maloni. Maloni maana yake pia ni kama mtu anayeugua, mtu anayeteseka, mtu mdhaifu. Na watoto hawa inawezekana walikuwa wadhaifu, maana hata hivyo walikufa mapema, hatujui. Lakini hayo majina yao yalikuwa yanaonyesha pia huzuni. Majina haya waliyapata kipindi ambacho wazazi wanaishi kipindi kigumu. Mara nyingi tunapopitia mateso, tunapopitia shida, tunakuwa na majina ambayo yanatawala maisha yetu. Watu wanatuita maskini, watu wanatuita wanyonge, watu wanatutungia majina kulingana na hali tunazopitia katika maisha yetu. Lakini nakutia moyo, historia yako ya nyuma isitawale maisha yako ya mbele. Historia yako ama lile jina lako ambalo limekuwa ni mazoea yako visikuharibie njozi zako, visiue njozi za maisha ya baadaye. Haya majina yasije karuhusu umepewa jina baya na wewe ukawa mbaya. Umeitwa jina na wazazi kwa sababu walikuwa wamekata tamaa, na wewe ukang'ang'ania hilo jina. Una uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Hapa tunaona wao watu walipoona kwamba njaa imezidi Bethlehem, walishuka kuelekea Moabu. Moabu ni mahali ambapo wanaoishi huko ni ule uzao ambao ulizaliwa katika hali ya uchafu. Wakati watoto wa Lutu wale mabinti wa Lutu walipomnywesha baba yao pombe wakazaa naye, kupitia wale watoto waliozaliwa pale ndio kulizaliwa hawa Moabu ambao walikuwa ni waovu na wabaya. Lakini huyu mtu wa Mungu alipokosa uvumilivu, aliposhindwa kusubiri pale Bethlehem. Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate. Beth ni nyumba, Lehem ni mkate. Na huo mkate unaozungumzwa hapa ni mkate wa uzima. Ni utabiri ya kwamba Yesu atazaliwa Bethlehem. Yesu ambaye anasema yeye ni mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Elimelech na mkewe Naomi wangevumilia Bethlehem, wangeendelea kubaki mpaka mkate wa uzima unapokuja. Unajua, wakati mwingine tunaishi katika nyumba ya mikate, lakini tunaishi tukiwa hatuna mikate. Tunaishi na kufa na njaa. Inawezekana uko ndani ya kanisa, lakini unakufa kiroho wakati uko katika nyumba ya mikate. Ninakutia moyo, ndani ya Bethlehem kuna mkate wa uzima. Usitoke na kuliacha kanisa, usitoke na kumwacha Bwana, na baki ndani ya Bethlehem kwa sababu kuna uzima, na iko siku ambayo Bwana atawajilia watu wake. Usiache maombi, acha kulikimbia kanisa, acha kukimbia maombi, acha kukimbia familia yako. Hapo hapo ulipo Bwana atajitokeza. Laiti Elimelech na Naomi na watoto wao wangeendelea kubaki Bethlehem, wangesubiri mpaka Bwana angejilia watu wake. Sasa nikukumbusha kwamba Bethlehem haikuisha watu, watu hawakuhama wote, wapo waliobaki Bethlehem mpaka Bwana alipoajilia watu wake. Haleluya! Endelea kubaki ndani ya kanisa ukimsubiri Yesu. Yesu atatukuta ukiwa umetulia na unamsubiri. Uwe na subira. Wakati walipoendelea katika kwenda kwao na kutafuta suluhisho la maisha yao nje ya Bethlehem, walipata shida. Walipotafuta suluhisho la maisha yao Nje ya hekalu la Bwana, nje ya nchi takatifu, wakaenda kulitafuta kwa mataifa, waliendelea kupata hasara na majanga. Unapoacha mke wa ujana wako na kukimbilia mwanamke mwingine wa duniani, unafuata majanga zaidi. Unapomwacha mume wako na kutafuta suluhisho kwa wanaume wa nje, si unatafuta fedha, si unatafuta nguo, si unatafuta nini, unatafuta majanga zaidi ya yale ulio nayo. Tulia Bethlehem, baki njia kuu. Ile familia ilipata changamoto, mwanamume akafa, akaacha mke na vijana, vijana wakaoa, lakini walivyooa kabla hawajapata watoto wakafa, wakaacha wanawake, wakabaki wajane watatu, nyumba ambayo ina wajane peke yao. Mama ni mjane, mabinti ni wajane, maisha yamekuwa magumu. Lakini naweza kujifunza hapa ya kwamba haya mateso, japokuwa Naomi anasema ya kwamba Bwana ameondoa mkono wake juu yangu, najifunza ya kwamba Bwana hakuwa ameondoa mkono wake juu ya Naomi, lakini kukata tamaa kwa Naomi kulimfanya aamini ya kwamba Bwana ameondoa mkono wake juu yake. Jambo ninalojifunza kwa Naomi ni kwamba pamoja na changamoto alizopitia, pamoja na kwamba alienda Moabu mbali na Bethlehem, lakini bado Bwana alikuwa pamoja naye. Hata kama umepitia wakati mgumu kiasi gani na umeishi maisha ya ajabu kiasi gani, na kutia moyo kwamba Bwana hajakuacha. Alifika mahali akasema bado nitaendelea kumtegemea Mungu, maana Mungu ndiye mfalme wangu. Naomi aliendelea kuwa mcha Mungu, aliendelea kuwa mtu wa maombi, alishikilia imani hata katika nchi ya ugenini. Alikuwa mcha Mungu, akamwabudu Mungu kwa dhati. Na walipoolewa mabinti ambao walikuwa ni wa kipagani, walipoona imani ya mama yao, imani wakati wa mateso, waliweza kusema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na kuuliza mama uliyeko hapa, je, watu wanaokuzunguka katika familia yako, mabinti wanaoolewa nyumbani kwako, wanaweza wakasema Mungu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu? Wanaweza kaona dini yako, wanaweza kaona imani ulionayo. Wakati unapopitia mateso, umefiwa, umekuwa mjane, huna mume, unaishi peke yako, labda umeachiwa watoto tu, unahangaika kuwalisha, maisha ni magumu, uko mbali, uko ugenini, hakuna anayekujali, mashemeji zako hawakujali, ama umenyang'anywa mali, umepitia mateso. Je, Jehova anabaki kuwa Mungu wako? Naomi alibaki kuwa imara katika imani. Ninawatia moyo yeyote ambaye anapitia mateso, yeyote ambaye anapitia kilio, yeyote ambaye amebaki mpweke, yeyote ambaye amebaki mjane, kama utaendelea kumshikilia Bwana, watu watajifunza kutoka kwako. Watasema huyo Mungu wako atakuwa Mungu wetu. Hawa wasichana hawakujifunza habari za Mungu kwa sababu ya mafanikio ya Naomi. Hawakujifunza habari za Mungu kwa kupitia utajiri na mali, kwamba kwa sababu Naomi ni tajiri, kwa sababu mume wake ni tajiri, kwa sababu vijana wamekuwa matajiri. Hapana, walimjifunza Mungu ambaye anabaki kuwa mwema hata wakati wa misiba. Walimjifunza Mungu ambaye anabaki kuwa mwema hata wakati wa ujane. Walimjifunza Mungu ambaye anabaki kuwa Mungu hata wakati wa kupoteza. Mfanye Mungu wako abaki kuwa Mungu katika taabu zako. Acha mataifa wajifunze ya kwamba Mungu wako bado anasimama na anabaki kuwa Mungu. Usipitie dhiki alafu ulimwengu ukikutazama unasema ya kwamba huyu hana lolote. Endelea kuimba nyimbo za furaha wakati wa shida. Endelea kuimba nyimbo za furaha wakati wa mateso. Endelea kumtukuza Mungu. Acha watu wamjue Mungu wako. Na ndio maana Waadventista wa Sabato tuna salamu yetu nzuri tunayosema Mungu ni mwema Wakati wote anabaki kuwa mwema. Ruth akajifunza imani ya Naomi, akasema niko tayari nipoteze watu wa kwetu, niko tayari niachane na tamaduni zetu na mila zetu na desturi zetu, lakini nimepata kitu cha thamani ndani ya huyu mama. Nitamfuata, nitakwenda naye, maana ndani yake kuna Mungu wa kweli. Wakati Ruth alipofanya kiapo cha kutorudi nyuma, Orpa aliwaza yale mema ya kwao, akaona ya kwamba hata hivyo, japokuwa tunampenda mama, japo kweli, japokuwa tukienda naye tutampata Yesu, tutaelekea Bethlehemu kwenye nyumba ya mikate, Yesu atatokea, Mwokozi ataujia ulimwengu. Yeye akakata tamaa, akasema narudi kwetu. Alipowaza kwamba sitaweza kuishi bila mume, alipowaza kwamba mimi bado ni msichana mzuri, ninavutia, nitapata mume, alipowaza ya kwamba huyu mwanamke hana chochote, yuko peke yake, naenda naye wapi? Alipowaza ya kwamba sitaweza kuvumilia tamaa za ujanani, mihemko itanisumbua, aliamua kurudi nyuma. Aliamua kurudi kwa Mungu wake, akaenda kuabudu akina Kemosh na miungu mingine, akamwacha Mungu wa kweli wa mbinguni. Anawakilisha wale watu ambao wanapopitia changamoto wanaamua kurudi nyuma, wanaamua kukata tamaa, wanapoteza matumaini na kusema hata Mungu anajua mimi niko single, hata Mungu anajua mimi ni mjane, hata Mungu anajua sina mwanamume wa kunioa, hivyo ndivyo nilivyo. Wanarudi Moabu badala ya kwenda Bethlehemu. Na watia moyo, twendeni Bethlehemu. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyazingatia unapokutana na changamoto. Usikimbie changamoto. Jenga ustahimilivu na uvumilivu. Komaa pale ulipo ukiamini ya kwamba changamoto zingine zinapita kulingana na muda. Yaani kadri muda unavyokwenda na changamoto zinaondoka. Hazitabaki pale siku zote. Mambo mengine ni muda tu unayaondoa. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 2 na la 3, neno la Bwana nasema ni furaha tupu tukipitia majaribu mbalimbali, maana majaribu hayo huleta saburi. Kwa hiyo unapopitia dhiki zinakujenga uwe mtu imara. Imani yako inapojaribiwa utatoka kama dhahabu. Weka akili yako katika mambo ambayo unayamudu, katika mambo ambayo unaweza kuyafanya. Tusiwe na pupa. Jambo lingine, badili mitazamo ya vikwazo kuwa fursa. Shinda mitihani. Weka kwamba jaribu lilopata ni kama mtihani tu unaokupima imani yako, lakini nakutia moyo kwamba shinda mtihani wako. Yawezekana mtihani wako ukawa ni watoto wako ulionao, wasiokujali, wasiokupenda. Bwana amekupa mtihani huo, sio kwamba ushindwe, lakini uweze. Elimeleki pamoja na Naomi walipewa mtihani wa kipindi cha njaa, kipindi cha machangamoto, lakini Naomi alipata mtihani wa kubaki na watoto wakati mume wake amekufa. Naomi alipewa mtihani wa kukaa na wakawa naye, yani hao wasichana waliolewa nyumbani kwake, wakwe zake. Mkwe wako anaweza akawa ndio mtihani wako, na ukiushinda umekuwa mshindi. Wakina mama ambao mabinti wameolewa katika nyumba zenu wanaweza wakawa ni mtihani katika familia, lakini heri mama yule ambaye atashinda mtihani wake. Naomi alishinda mtihani wa kukaa na wakweze wa Kimoabi, wasichana wa Moabi, akakaa nao na akashinda mtihani. Ruth alipewa kukaa na mama.
Wewe binti ambaye umeolewa kwa mama ambaye ana mikosi, ana changamoto, ana mambo mengi, na kutia moyo, shinda mtihani wako. Mwalimu anawapenda watoto wake, wanafunzi, lakini hata wasaidia mtihani. Na Mungu naye anakupenda, lakini amepima mtihani wako, anajua utaushinda tu, utaushinda. Yawezekana mke wako akawa ndiye mtihani wako. Bwana anakutia moyo mchana wa leo katika makambi haya ya kwamba shinda mtihani wako. Huwezi kushinda mtihani kama hutaufanya. Huwezi kushinda mtihani ukiwa darasani, lazima uingie katika chumba cha mtihani. Na usidhani kwamba Mungu hakupendi anapokukabidhi mtihani. Mungu anakupenda. Mwalimu anayepatia watoto wake mtihani bado anawapenda wanafunzi wake. Mwalimu ambaye anampatia mwanafunzi mtihani ni kwa sababu anataka mwanafunzi huyo awe mshindi. Lakini mwalimu ambaye hampi mwanafunzi wake mtihani, huyo mwanafunzi hatashinda, hata kuwa mshindi, hata graduate. Kwa hiyo kama unataka upate ushindi, lazima ukubali chumba cha mtihani. Lazima muandae mwanafunzi wako aingie kwenye chumba cha mtihani. Mungu naye ametuandaa tukae katika vyumba vya mtihani, lakini akiwa na uhakika ya kwamba ametufundisha vizuri, ametupa maelekezo na tutashinda. Shinda mtihani wako. Lakini pia jenga tabia endelevu zinazokuimarisha. Uwe na mazoezi ya kiroho ya kuomba kila wakati. Uwe na tabia za kumtafuta Bwana. Usikae kivivu, weka ratiba sahihi na uifuate. Jambo lingine, tegemea msaada wa Mungu. Tegemea msaada wa Mungu ili ya kwamba uweze kushinda. Lakini pia Mungu ameweka watu wake ambao wanaweza wakakusupport katika maisha. Mungu ameweka watu ambao wanaweza wakakutia sapoti, wakasema wataandamana pamoja nawe. Naomi alikuwa peke yake, hakuwa na mtu yeyote, akasema msiniite Naomi, mniite Mara, maana mkono wa Bwana umeondoka juu yangu, maana nimekuwa mtu wa mateso. Mara maana yake ni kitu kichungu. Kwenye Biblia kama unasoma historia ya Waisraeli, walifika mahali panaitwa Mara. Palikuwa pameitwa Mara kwa sababu maji ya pale yalikuwa ni machungu. Inawezekana umefika Mara katika maisha yako. Inawezekana naongea na mtu ambaye anapitia kipindi ambacho ni kichungu, anaitwa Mara, yuko katika eneo ambalo linaitwa Mara, uchungu, lakini nakutia moyo hata hapo katika Mara Bwana anao watu wa kukutia moyo. Usiogope kujihusisha na watu ambao wanaweza kukusaidia. Uwe na network ya watu ambao wanaweza kukubeba katika maombi. Uwe na network ya watu ambao wanaweza kukutia moyo katika mambo ya kiroho. Usikae kinyonge wala usijitenge na kukaa mdhaifu. Jambo lingine la saba ambalo ningetamani uondoke nalo mchana wa leo,
Sikilizeni watoto wazuri, wewe kama huna hitaji la kumwambia Yesu mchana wa leo,
wape matumaini watu wanaokuamini. Japokuwa wewe unapitia uchungu, japokuwa unaumwa huko kitandani, japokuwa hapo ulipo una maambukizi, japokuwa hapo ulipo una kisukari, japokuwa hapo ulipo una pressure, japokuwa hapo ulipo una kansa, na kutia moyo ya kwamba kuna watu nyuma yako, kuna watu ambao wanakutegemea, kuna watu ambao wanakutazama kama shujaa wao. Naomi alijua ya kwamba kuna watu wanamwangalia. Wewe Mwadventista wa Sabato siku ya leo, kuna watu ambao katika ulimwengu wanakutegemea wewe kuleta matumaini. Baba ambaye ni Mkristo, kuna watoto wanakutazama, wanatazama, wanakutegemea, japokuwa umechoka, japokuwa umekosa kazi, japokuwa unapitia maisha magumu, kuna watu wanakutegemea. Usiwakatishe tamaa. Usiongee maneno ambayo yatawakatisha tamaa watoto wako. Usiongee maneno ambayo Wale ambao hawajui, hawana uzoefu katika dini, watakata tamaa. Wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni kiongozi wa idara, usiongee maneno yanaonyesha kwamba umechoka imani. Wewe ni mchungaji, usiongee maneno ambayo yanaonyesha kwamba kazi ya utumishi imekuwa ngumu na haifai, ukakosa matumaini. Onyesha matumaini kwa wale ambao wanakutazama. Naomi alionyesha msimamo wa kumtegemea Bwana hata ingawa alikuwa anapitia changamoto. Ngoja niwaambie, inawezekana kupitia mateso yako mtu mmoja akaokolewa. Inawezekana hata kupitia kifo chako mtu fulani akaokolewa. Basi msipoteze ujasiri wenu kwa sababu una thawabu kuu. Jambo la mwisho, rejea Bethlehem. Rejea Bethlehem, maana hivi karibuni Yesu atakuja. Naomi alifanya maamuzi ya dhati akarejea Bethlehem. Na mimi nakutia moyo, kama umetanga mbali na imani, kama umerudi nyuma kiroho, kama umeacha maombi, siku hizi upendi kuomba, ulikuwa unafunga, unapanda mlimani, unakesha usiku. Jumatano ilikuwa ni siku yako maalum ya maombi, ulikuwa unaamka usiku wakati wa maombi na kutia moyo, nenda Bethlehem, maana muda si mrefu Yesu atatokea, Yesu atazaliwa. Endelea kumsubiri kama neno letu linavyosema, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Endelea kukaa kwa utulivu na uvumilivu Bethlehem, maana Bwana atatokea. Na kutia moyo kama umerudi nyuma kiroho na unajijua kabisa ya kwamba siku hizi usomi lesoni, umekata tamaa, sio wewe tena yule anayesoma kesha la asubuhi. Na kutia moyo, nenda tena Bethlehem, kachukue kesha lako la asubuhi, mkate wa uzima, maana Yesu atajitokeza. Wewe ambaye zamani ulikuwa unasoma Biblia kwa mpango, leo huna hata Bible. Kanisani unakuja tu na simu, unasema Biblia iko kwenye simu yangu. Hutaki kusoma neno la Bwana, unajidanganya na mambo yapitayo. Rudi Bethlehem. Wewe ambaye umeacha mume wako, wewe ambaye umeacha mke wako, wewe ambaye umeacha familia yako, na kutia moyo, go back to Bethlehem. Jesus is coming. Nenda tena Bethlehem, Yesu anakuja. Bethlehem ni nyumba ya mkate, ni nyumba ambayo ina mkate wa uzima. Kama umerudi nyuma, umeacha imani, na kutia moyo, rudi kanisani, maana Yesu anakuja muda si mrefu. Mchana wa leo, kama unatamani moyoni mwako kurudi Bethlehem, kama unatamani moyoni mwako kurekebisha mahali ambapo ulikata tamaa, huenda watu wakajifunza ya kwamba Mungu wako amekuacha kwa sababu ya shida zako. Huenda watu wakakosa matumaini katika familia yako. Hujawa kielelezo kizuri kwa wale ambao ni majirani zako. Hujawa kielelezo kizuri kwa familia yako. Hujawa kielelezo kwa wale ambao unawaongoza. Hujawa kielelezo kizuri kwa yeyote ambaye anakuzunguka. Na kutia moyo leo, fanya maamuzi ya kwamba hata kama unapitia wakati mgumu, utakuwa imara kama Naomi. Utasimama imara na utarudi Bethlehem, ikiwa ni maamuzi yako pale mahali ulipo. Simama tunapokwenda kuomba. Ni mara ngapi umetoka Bethlehem kwa sababu ya anasa za dunia? Ni mara ngapi umetoka Bethlehem kwa sababu ya shida ulizopata? Ni mara ngapi umetoka Bethlehem kwa sababu Moab kuna vitu vya kuvutia? Kuna wasichana wazuri kule Moab wakakufanya ukatoka Bethlehem. Kuna vinywaji vizuri kule Moab ukatoka Bethlehem. Kuna mziki mzuri kule Moab ukatoka Bethlehem. Kuna uchumi mzuri kule Moab ukatoka Bethlehem. Saa imefika ya kurudi Bethlehem na kutulia na kusubiri, maana Yesu anarudi. Mungu atubariki. Mchungaji wetu Pastor Utou atatuombea mchana wa leo na kujikabidhi kwa Bwana upya, maana tumeamua kubaki.
Na kumsubiri Yesu, huku tukiwavuta wengine ambao watasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utakapoishi nitaishi, watu wako watakuwa watu wangu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutahitimisha kwa ombi na tuinamishe nyuso zetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi nzuri hii tena uliotupatia. Umezungumza nasi ukitukumbusha kwamba ulikusudia tukae Bethlehem, mahali penye baraka, mahali ambapo Bwana tunakuwepo na unakuwepo wewe pamoja nasi. Lakini katika maisha haya yawezekana tumetanga mbali, tumesimama kwa miguu yetu, tumesikia wito wako. Tunaomba Mungu tupe ujasiri wa kukisogelea kiti cha rehema ili tuweze kurudi Bethlehemu tukabarikiwe. Inawezekana tumeacha kweli yako, tumeacha imani, tumetanga mbali, tumekuwa katika namna ya kutokutii neno lako. Hatuna ibada binafsi, hatujali ibada za kanisa. Ninaomba Mungu wa mbinguni, kila mmoja anapotafakari ni namna gani ameteleza na kuelekea Moabu, tuwezeshe kurudi Bethlehem. Maisha yetu yamekuwa ya kidunia, shughuli zetu zimeegemea katika ulimwengu, hata sherehe zetu zinatia aibu. Tumependa Moabu kuliko Bethlehem. Miziki yetu inatisha, ina maudhui ya kiulimwengu kuliko maudhui ya kiroho. Ninaomba tusaidie turejee Bethlehem. Mavazi yetu, mtindo wetu wa maisha, ninaomba Bwana ukatusaidie tutambue kwamba kuwa Bethlehemu ndio mahali salama. Mpokee kila mmoja na umkubali. Tupe nguvu ya kufanya matengenezo. Tunapomaliza kambi hili, tusiwe tena kama tulivyokuwa, tukajisikie kwamba umetubadilisha na Bwana tutakuwa pamoja nawe Bethlehem hata mwisho wa dahari. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.